Utawala unaanza moyoni, ukikosa dhamira kiti hakitasaidia. Utawala sio sauti kubwa, ni vitendo vidogo vinavyoonekana. Utawala ni kuhudumia, si kutawala. Ni kuwasha taa, si kuamuru giza.
Utawala sio taji wala meza ndefu, ni kubeba mzigo bila kupiga kelele, ni kusikiliza sauti ndogo pembeni, maana mara nyingi ukweli hukaa kimya. Tulijifunza kuheshimu vyeo, lakini tukasahau kuheshimu utu. Madaraka ni kivuli cha muda, kinapita, kinachoishi ni kumbukumbu.
Utawala ni kioo cha ndani, kinaonyesha ulivyo bila mapambo.
Ukikosa huruma, sheria huwa nzito. Ukikosa hekima, mamlaka huuma.
Utawala unaanza moyoni, ukikosa dhamira kiti hakitasaidia. Utawala sio sauti kubwa, ni vitendo vidogo vinavyoonekana. Utawala ni kuhudumia, si kutawala. Ni kuwasha taa, si kuamuru jiko.
Utawala sio kuamsha hofu asubuhi, ni kuleta amani jioni ikilala. Sio kila anayesimama mbele anaongoza, wengine wanaongozwa na woga. Kuna wanaotawala kwa vitisho na wanaotawala kwa mfano. Kiti kimoja kinaweza kubeba watu wawili, yule wa sauti na yule wa dhamira. Ukiona watu wanatii kwa woga, ujue muda unahesabiwa, lakini wakitii kwa imani, huo ndio utawala unaoishi.
Kabla hujaongoza wengine, jiulize unajiongoza vipi? Maana mamlaka ya kweli hayahitaji makelele. Kabla hujaongoza wengine, jiulize unajiongoza vipi? Maana mamlaka